Mume wangu. Sasa mbona unaondoka jana chela matumizi?
Hela matumizi ya nini? Unataka utumie nini?
Na maanisha hela kula mundani leo hatuli mume wangu.
Ule ili uongeze nini? Wenzako wanakula uongeze makalio, wewe unakula uongeze kichwa. Bwa nyinyi.
Kwa hunipe hela kula leo.
Sikupi hela matumizi mpaka uwe na makalio.
Mume wangu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Queen. Mimi napendelea kuita crew ya Kicheche kwa sababu hii ni crew ambayo ukitazama kwenye comedy nyingi za Kicheche lazima umuone Queen, lazima umuone Vai, lazima umuone Kicheche mwenyewe, lazima umuone Clam. Yaani kwenye clip zao nyingi watu hao wanne lazima uwaone. Sijui waga wanafanya kazi pamoja ama ni ile tu kwa sababu comedy zao zinaendana endana, ndio maana tunawakuta sana kwa pamoja. Niko na Queen hapa, mrembo wangu, mama Kalio, mwenye shepu yake mjini. Oya, ukikutana na dada mwenye shepu inabidi umuulize kwanza, sio la Mchina, hajachoma sindano. Queen, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa hivyo?
Hapana, niko sawa.
Ndio hivi hivi ulivyo.
Eh.
Ah bwana, mimi nimezoea kuna kale ka sauti moja hivi unakatoaga sana. Yaani ukiongea na mtu unatoaga sauti fulani hivi nzuri, sio hiyo ya upole ya mbali. Hebu toa ile sauti ambayo mume wangu kweli? Ah, naitaka ile sauti sasa. Ya mume wangu ambayo anaangalia kalio. Kweli mimi niko hapa unaangalia kalio jingine. Naitaka hiyo.
Hii ndo sauti yangu halisi.
Hiyo ndo halisi. Kwa ile ya kule uoga unaiforce.
Yeah.
Kweli. Sawa, mimi natamani kujua hilo kalio la Queen ni naniliu? Maana naliona lipo kubwa. Sio naniliu ya kufoja.
Hapana, ni lenyewe.
Lenyewe. Na kuna comment niliwahi kuziona wanasema huyu dada mbona ana shape kubwa, havagi kigodoro. Au hujasomaga comment za kwenye page yenu?
Nakuwa nasoma lakini sio sana.
Sio sana. Basi itabidi sasa hivi ukikaa huo unazisoma kwa sababu uone mashabiki zako wanazungumza nini kuhusiana na shape yako. Waambie sasa hiyo sio kigodoro.
Jamani, hii ni shepu yangu halisi, sijawahi kuvaa kigodoro mimi.
Hajawahi kuvaa kigodoro. Mweke hilo kichwani. Na hiyo sauti pia ndo sauti yake halisi, ile ya kule uwaga anaiforce. Mkumbuke hivyo. Mimi namfahamu Queen kutokana na clip nyingi ambazo nimeziona amewahi kuzifanya au anaendelea kuzifanya mpaka sasa hivi. Tunatamani kumfahamu uhalisia wa Queen, ni mzaliwa wa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Tanga.
Tanga. Tanga wanakuwaga wazuri. Si mnamuona jamani Queen alivyokuwa mzuri. Mwangalieni tu alivyo. Watanga wanakuwaga wazuri. Queen mzaliwa wa Tanga, ni mtoto wangapi kwenye familia?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Ndio maana hata sauti ni ndogo. Hapa sasa ndo tunaamini kwenye ile kauli wanasema mtoto wa mwisho anaweza akaolewa, akawa yuko kwa mumewe, akawa kinyimwa tu hela kwenda kununua hata udongo shimia, anarudi kwa mamake kwenda kushtaki. Ndo haya ya Queen nayaona sasa hivi. Queen, kwa wewe ni mtoto wa mwisho kwenye familia yenu?
Yes.
Okay, ni familia ya watoto wangapi?
7.
7. Wow, kwa una kaka dada wengi sana. Ndio maana unadeka.
Ndio.
Sawa bana, mimi natamani kumfahamu Queen, jina lake halisi ni Queen nani?
Naitwa Queen Joseph Geoffrey.
Queen Joseph Geoffrey. Sawa. Queen ni mwenyeji wa Tanga, amezaliwa Tanga au amezaliwa Dar es Salaam?
Nimezaliwa Tanga.
Na umekulia Tanga?
Yes.
Na umekuja kutafuta maisha ama ni familia imehamia huko?
Ni familia, kuna familia yangu iko huku na wengine wamebaki huko Tanga.
Kwa huku kuna mama na baba ama yuko mama peke yake?
Huko nilikuja na baba na mama na ndugu zangu wengine, lakini mama kashafariki muda.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Sawa, usilie mpenzi wangu, usilie. Sawa, usilie, jikaze. Jikaze kwanza. Ukishakuwa mkubwa, ukikutwa na kitu kama hicho, unajikaza. Sawa? Pole. Usilie. Bwana, kupotelewa na mama ni kitu kikubwa sana. Yaani kupotelewa na mtu ambaye unaweza ukapigwa barabarani ukaja ukamshtakia. Lazima hata kama aliondoka miaka 7 8 iliyopita, ukikumbushwa lazima chozi ulitoe. Yaani hiyo ikogo.
Uko sawa?
Uko sawa?
Tunaweza kuendelea? Sawa. Mimi natamani uniambie kipaji cha Queen, kuigiza kwake ameanzia wapi?
Kuigiza nilianza tangu niko shule. Nilikuwa napenda sana kuigiza. Lakini baba na mama hicho kitu walikuwa hawakipendi, ila mimi nilikuwa na force. Tangu nilikuwa darasa la 5.
Darasa la 5.
Yeah.
Okay. Baada ya hapo ndo ukaja kuwa comedian. Sasa ulikuwa unatamani kuwa bongo movie kabisa?
Yes.
Na kilichomfanya Queen kuja kuingia kwenye comedian ni nini?
Yaani kwa sababu hichi kitu kipo moyoni nakipenda. Na ndio maana nilikuwa natamani niferi shule mradi nije tu kuingia tu kwenye niferi shule.
Ulikuwa unatamani? We.
Yes, na nilipambana mpaka nikaferi nikaja kuingia kwenye sanaa.
Kwa baada ya kupambana kufeli ukaja kuingia kwenye sanaa, mzazi alikuruhusu kuingia huko?
Yaani kipindi nilivyokuwa shule, nilikuwa natorokaga shule naenda nafanya kuna ya mazoezi ya vikundi yale. Naenda nafanya, mama anajua niko shule. Lakini mimi natoroka shule mida saa 4 ile, naenda nafanya mazoezi narudi, naenda nafanya mazoezi narudi. Baada hapo ndo ikaja ikawa hivyo. Lakini nilivyomaliza la 7 nikaenda form 1, lakini kile kitu nilikuwa sikipendi. Ndio maana hata matokeo ya form 2 nikajifelisha makusudi. Kwa wazazi walijua nimefeli makusudi. Lakini walijua lazima nitafeli.
Okay.
Yeah.
Pole. Bana, mi ndo kwanza nimeliona hili. Kiukweli kwenye maisha pambana kile ambacho unahisi ukikipata utakifanikisha kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wa Queen, anaona uigizaji ni kitu ambacho kinampeleka duniani, na kweli kwa jinsi tunavyoona anafanya vizuri na anaendelea kufanya poa. Aliamua kujifelisha ili mradi aingie kwenye sanaa, na sanaa inampeleka vile ambavyo yeye anataka. Pongezi kwako, japokuwa kuna baadhi ya watu watakuona umefanya kitu kibaya kutokana na kudrop kutoka shule kwa ajili tu ya kuigiza. Ni msanii gani ambaye ukimtazama kwenye industry ya Bongo Movie unatamani kuwa kama yeye?
Msanii wa kike wa kiume
Yes. Kike.
ni Milmas. Anashuti Jua Kali, Maria anaitwa.
Okay. Unatamani kuwa kama yeye.
Yeah.
Sawa. Na ni kipi ambacho unajifunza kutoka kwa mimi?
Ni vingi tu the way anavyoact vile. Yeah.
Na hicho ndio kinachokufanya uzidi kuendelea kupambana.
Yes.
Ulishai kuingia labda kwenye DM yake ukamwambia, sister, I like the way you did?
Hapana.
Why?
Basi tu yani.
Unatakiwa umfuate umwambie ajue. Unajua ukikipenda kitu bwana, kifuatilie. Yaani unaingia kabisa bwana, mimi bwana unavyoniona hapa, mimi napenda sana the way unavyoigiza. Yaani naweza nikaangalia vipande vyote. Ikifika kipande chako naweza nikarudia hata mara 10. Fanya hivyo.
Okay, nitafanya.
Jaribu.
Sawa, nitafanya.
Ili upate nafasi ya kukutana naye na kuongea naye na kila kitu.
Sawa.
Sawa. The time ambao wazazi wanafahamu wewe ume drop kutoka shule kwa makusudi kuja kwenye kuigiza, hakukuwa na tatizo lolote labda wao kuanza kukukaripia na kukukanya kuhusiana na kuja kwenye kushoot na nini?
Yaani unajua nilipigwa.
Ulipigwa.
Yes, kuna movie fulani hivi nilichezaga inaitwa Vijawa. Walionaga sasa, yani walikuwa hawajui kama na shoot kwa sababu nilikuwa na shoot kwa kujibaiba. Naaga labda naenda kwa sister, kumbe niko kambi na shoot. Kwa hiyo ilivyokuja kutokaga, babangu mimi sio mtu wa mitandao mitandao. Ila kuna mtu wa karibu yake ndo alimwambia, huyu kama mwanao. Kwa hiyo baada ya kuniona vile akaniita, mimi sikujua ananiitia kitu gani. Kipindi hicho mamangu bado yupo. Kwa hiyo ndo akaja akaniambia, kwani wewe sikukataza habari za kuigiza? Akasema baba, mimi hiki kitu kipo ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi siwezi kukiacha. Kiukweli nilipigwa, lakini si unajua sikio la kufa alisikia gidawa. Kwa hiyo sikusikia chochote, walinipiga akamaliza, lakini bado mimi yes nikawa naendelea.
Wakawa wanaendelea kushoot.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua tu aniache.
Bana, mimi natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwa wazazi. Wazazi ni kwa nini huwaga wanawazuia sana watoto wao kushuti? Wewe kiupande wako unahisi kwa nini mzazi wako alikuwa anakuzuia wewe kuingia kwenye masuala ya sanaa?
Yaani wazazi asilimia nyingi wanaamini sanaa yani ina mambo ya uchafu. Sawa, kwa kama vile wanavyoshoot wengine wanakuwa na nguo za waziwazi, kwa kila mtu, yani kila mzazi anaelewa hivyo yani. Kwa anajua yani sijui hata nikuelezeje.
Lakini wazazi wengine wanakuwa hawapendi watoto wao. Hasa watoto wa kike ndio tuna changamoto sana kwenye sanaa. Kwa ndio hivyo mpenzi.
Sawa. Kwa mpaka sasa hivi kitu unachokifanya wamekuunga mkono kwa 100%. Baba, dada, kaka zako ambao wamekutangulia, kwa sababu we ni last born.
Yeah, asilimia nyingi ndugu zangu wote wanajua. Lakini baba alikuwa hajui, kaja kujua mwaka jana mwezi wa 10.
Ndio kaja kufahamu.
Ndo kaja kufahamu kabisa ndo nishaingia kwenye nani sanaa rasmi yani.
Ikiwa mpaka mwaka jana mwezi wa 10 wewe ulikuwa tayari una miaka mingapi kwenye hii karia ya uchekeshaji?
Na mwaka mmoja.
Una mwaka mmoja.
Yes.
Yeye ndo kaja kufahamu.
Yaani ndo kaja kufahamu rasmi, yani ndo nishaingia kwenye sanaa, kila yani maisha yangu yote nimeweka kwenye sanaa. Yaani sifanyi kazi yote zaidi ya sanaa.
Okay.
Yeah.
Na alipokuja kufahamu
Basi kasema haya mwanangu.
na akakupa baraka zote.
Na sasa hivi pia ananisupportigi.
Anakusupport.
Yes.
Okay, sawa. Bwana, mpaka mzazi kuja kukubali unachokifanya. It's take time. Hongera kwanza kwa mzazi kukubali kitu ambacho unakitamani kukifanya, akakupa support ya kukiendeleza. Neno moja kwa wazazi ambao huwa wanawazuia watoto wao kufanya hichi kitu ambacho wanatamani kukifanya.
Yaani kiufupi tu wazazi wasio wanawakataza kama mtoto wake ana kipaji cha sanaa, bora mwache tu aendelee na sanaa kwa sababu kaona ndo kitu ambacho kinamfaa katika maisha yake. Kwa hiyo asiwe anamkataza mtoto wake kwa ajili ya hicho kitu. Yes.
Bwana wazazi, mmemsikia Queen anakwambia msiwe mnawazuia watoto kwa sababu kitu ambacho anataka kukifanya ndio kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake, na ndio maana akatamani kukifanya. Kama mwanao akitamani kuwa mtangazaji, usimzuie, mruhusu tu. Mimi natamani kufahamu kitu kimoja, hauna pete mkononi Queen. Queen yuko kwenye mahusiano?
Yes, nipo kwenye mahusiano.
Yanahusiana na nini? Mapenzi au kuuza nyanya gengeni?
Yaani yanahusiana na mapenzi.
Okay. Na shemeji yetu anafahamu kitu ambacho anakifanya au naye yuko ndani ya hii industry ambayo wewe upo?
Yes. Hapana, yuko nje.
Nje ya industry.
Yes.
Anakuruhusu na vile mnavyoigiza?
Yeah. Anajua kila kitu yani.
Hajawahi kukukataza kutokana na the way mnavyoshoot?
Hajawahi kunikataa kwa sababu kanikuta nipo kwenye sanaa.
Okay.
Yeah.
Na hajawahi kukwambia chochote kile unapomwaga kwao unakuja kwenye kazi anakuruhusu?
Yes, ananiruhusu.
Tutegemee ndoa. Anacheka jamani, anacheka. Anacheka. Yaani mkishaona mtu kacheka kwenye swala la ndoa, basi jua mipango imeshakaa vizuri, tunasubiri kula ubwabwa. Tutegemee ndugu yangu. Mi kwenye swala la kula niko vizuri. Yaani jinsi unavyoniona niko vizuri sana kwenye swala la kula. Tutegemee. Tuambie tu tutegemee kwa huyu au tusubiri mpaka mwakani.
Yaani unamaanisha mwaka huu, mwaka unaokuja?
Mwaka huu, mwaka unakuja kwa huyu huyu tutegemee au tusubiri mpaka mwakani tutapata jibu kama tutegemee kwa huyu huyu au tusitegemee.
Ni kwa huyu huyu.
Tutegemee.
Yes.
Lakini mwakani ndo tutapata.
Sasa hapo ni surprise yani.
Surprise. Mimi nataka nialiko bwana kwenye shughuli ubwabwa ubwabwa huo.
Sasa ndo mambo yakiwa tayari nitakwambia.
We. Jamani, mambo yakiwa tayari nitawaambia. Na siku ya harusi ya Queen mimi hapa nitawawakilisha ndugu zangu kwenye masuala ya kula, niko vizuri. Nitawakilisha, nitaenda, nitakula na nikishamaliza nitashuti ubwabwa, nitawapostia. Ili mradi tu mjue kama Queen tayari kashafanyaje? Kashaolewa. Queen kama Rastborn bwana, mimi natamani uwaambie malastborn wenzako. Kuna baadhi ya watu huaga wanawasema sana. Oh, malastborn wanadeka, wanakuaga wananiliu, wakisemwa kidogo wanalia, wakiambiwa hivi. Waambie wale ambao wanawasemaga sana malastborn. Waambie lolote tu bwana, wasiwaseme. Au bwana, sisi hatupendi ugomvi na watu kwa sababu mama zetu hawataki sisi tuwe wakorofi.
Yaani kiufupi, yani mtoto wa mwisho lazima udeke. Sawa. Alafu isitoshe unaangalia mtu mwenyewe anayekudekeza ni nani. Yeah, ni hivyo. Tuko wasituseme tunakuwa tunajisikia vibaya. Hivyo tu.
Wasiwaseme?
Tunakuwa tunajisikia vibaya lakini ndo hivyo. Hata wakisema ndo nini tunadekeza sisi. Kwa hiyo sio tunasema.
Sawa, Queen alishawahi kukaa Uswahilini, sehemu ambazo kuna watu wengi, mavigodoro vigodoro nini. Mbona wamegeukia pembeni ndugu yangu?
Hamna, tunakusikiliza.
Alishawahi kukaa sehemu za design hiyo?
Yeah, nimekaa.
Umekaa sana.
Yes.
Na Tabia, yani sifa ya sehemu ambayo ulikuwa unakaa huko Uswahilini ilikuwa ni nini?
Yaani Uswahilini kwanza shughuli haziishi. Yaani naweza nikasema ni kuanzia Ijumaa. Yaani tuseme sijui hata nikuelezee vipi. Yaani kiufupi Uswahilini shughuli haziishi. Hivyo.
Na sehemu kama hizo huwaga wana appreciate sana, wanasema ushirikina upo kwa asilimia kubwa sana. Una imani kwenye hivyo vitu?
Hapana. Sina imani na hivyo vitu.
Kwamba sehemu za Uswahilini ushirikina upo kwa wingi sana?
Hapana.
Tangu ukae sehemu kama hizo ulishawahi kuona labda watu wanavyosema kama sijui kuna wachawi, sijui wameanguka, ni sijui wamenasa?
Hapana.
Na haujawahi kuambiwa Queen unarogwa na mtu fulani?
Hivyo nishaambiwa lakini sikuwahi kufuatilia sana kwa sababu hizo imani mimi sinaga nazo sana.
Na uliambiwa unarogwa na mtu ambaye unatoka kufanya naye kazi sehemu moja ama ni mtu wa nje na hii kazi ambayo unaifanya?
Yaani kabla sijaingia kwenye sanaa mambo hayo ndo nilikuwa nasikia.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unaambiwa unarogwa ili usisome ama?
Yaani nilikuwa tu naambiwa wewe unachezewa sijui na mtu fulani hivi na hivi sijui, na kwa hiyo mimi mambo nilikuwa nisifuatiliwa na nini. Yeah.
Neno moja kwa wale ambao walikuwa wanasema ushirikina bwana, wasanii wanaamini sana kwenye ushirikina, Queen aamini kwenye ushirikina. Neno moja kwao.
Yaani wasibezi sana kwenye ushirikina, wamwamini Mungu tu basi.
Mungu ana kila kitu.
Yeah.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Queen anaenjoy kucheza clip na nani? Na Clam au na Kicheche?
Ni mtu ambaye na enjoy naye sana nikicheza naye clip ni Kicheche.
Kwa nini Kicheche?
Basi nampenda tu. Yes. Huyo ni msanii mwenzangu pia anafanya vizuri.
We, usitupeleke huko kwa wasanii bwana, Queen bwana. Queen bwana, Queen sikiliza nikwambie. Wewe ni ndugu yangu.
Yeah.
Wewe ni ndugu yangu. Usinifiche. Kicheche ndo shemeji yangu au?
Hapana, si nilikwambia
Bwana, tumeongea taratibu taratibu, wewe ungeninong'oneza vile vile. Haya, mpenzi wako?
mpenzi wangu nilikwambia haigizi na sio msanii. Yes, yeah.
Hapo nimekumbuka nilikuwa nimesahau. Ila Kicheche ndo mtu ambaye unamappreciate sana kwenye kuigiza naye.
Umezidi. Yes.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako.
Yeah, neno moja kwa mashabiki zangu, huu mwaka jamani kaeni kwa kutulia, tunakuja na vitu vizuri. Na imani huu ndo mwaka wa mafanikio kwetu. Yes.
Sawa, waendelee kusubiri vitu vizuri kutoka kwenu.
Yeah.
Mimi nashukuru kwa muda wako. Bana, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Tulikuwa na Queen, umemsikia last born wetu, tumeongea naye cha upole, anavyoongea taratibu na mimi ibidi niige hivyo hivyo, japokuwa sio swaga zangu. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Lakini pia kama unatamani kufanya tangazo na sisi, unatamani kutangaza biashara yako, unaweza ukatucheki kupitia namba 0712334444. Pia kama unatamani kushare story yako na sisi, story ya maisha yako, ulipata matatizo gani, unatamani kuwafundisha jamii kuhusiana na kile ambacho uliwahi kukutana nacho, unaweza kutucheki pia kupitia namba hiyo hiyo 0712334444. Mimi naitwa Lane, thanks for your time.